Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari Boss Lady bado anaendelea kuwasha moto.
Zari hawashi moto, ila mashabiki ndo wanakuwa wanawasha moto. Na
Asi mashabiki wakiwasha yanauwasha square.
yeye anawasha sasa, yani yeye anaongezea mawashio sasa, moto unakuwa wa hali ya juu.
Anachochea kuni.
Yani anachochea kuni. Maana yani unajua Zari toka juzi tumekuwa tunaongea kwamba ni mtu fulani ambaye anakuwa anapost tu maneno fulani ya yani maneno tu fulani anaamka, yani anapost maneno yake mwenyewe, unaona, kama kawaida yake, sio kwamba labda inakutukana, sio kwamba labda anawalenga wa Tanzania, lakini tu ni maneno fulani ambayo anapost.
Ni kama vile anaamka na sisi kama kawaida yani.
Ila sasa kwenye comment sasa pale unapokuja kwenye comment section, hapo ndipo panakuwa ni moto.
Inakuwa pamoto.
Yani watu wangoja waanza kumbushia, hey, wewe ni noma. Yani kuna watu wa Tanzania wanafiki wanapenda hii bifu iendelee. Unajua?
Unasikia wewe ni noma, umewakomesha.
Wewe ni noma, umeshakomesha Zari naye, yani kwa sababu ni mashabiki zake anabidi awafariji kwa kuwajibu.
Awajibu. Lakini vile vile hata yeye pia anajisikia.
Alafu naye kisha wajibu vile sasa kuna Watanzania tena wengine tena mle mle wenye wanachukia, wasema kumbe wewe unavimba, yani sisi tumesha, unaona watu wanakuja nenyewe na waendelee kucomment. Lakini sasa mimi naona Zari yani yuko hii issue kuiepusha ili siendelee.
Asiwe anawajibu.
Asiwe wanajibu yeye kama andika kama toka zamani, kwa sababu toka tu hii issue ya kuwatukana mtoto vyenyu alipoiposti mtandao, alipoingia Insta live, yani comment alikuwa amekuwa na mazoea kuwa anajibu comments. Unaona? Amekuwa, lakini zamani siku za nyuma alikuwa ajibu. Yaani kwenye comment kuta amejibu hadi chini kabisa, amejibu watu watano sita, alikuwa hamna hiyo issue. Lakini sasa hivi akipost tu kitu, akiandika kitu usema umewakomesha, alafu naye anaanza kutiririka. Sasa ugomvi unakuwa vile hauishi. Kwa hiyo mimi cha kumshauri Zari, naomba, najua ananisikia. Zari, naomba achana na kuwajibu watu hawa, naomba tuongee sasa serious. Usiwajibu tena comment hawa Tanzania. Ukipost kitu chako wewe post tu, kaa kimya. Hata kama unaandika maneno kwenye comment usijibu kitu chochote.
Kweli.
Mimi naamini wataacha tena kuna wewe kufanyeje?
Kukufuatilia.
Kuwa na kufuatia na comment kwa hiyo hata comment usijibu kitu chochote. Huo ni ushauri wangu na mimi nitaupata na tutafanyia kazi. Mimi ni ndugu yako 2gether Online.
Sasa ni kwamba leo bwana Zari kitu ambacho akakifanya ni kwamba ameamka ile asubuhi akaposti picha kama ambavyo unaiona hapa, akaandika kwamba remember that today was the tomorrow that you are worrying about yesterday, you can pull this through, be strong. Unaona, anasema kwamba kumbuka tu kwamba leo ndo ile kesho ambayo ulikuwa unaiwaza au ulikuwa unaihofia jana. Yaani leo ndo ile kesho ambayo ulikuwa unaiwazia au ulikuwa unaihofia jana.
Pia jana.
Anasema kwamba hii hapa hivi kitu tunaweza tukaisukuma kwa pamoja. Anasema be strong, kuwa ngangali, kuwa mkakamavu, kuwa imara.
Imara.
Unajua zile. So hapa naona wa kwanza huyu hapa akaja akasema kwamba wanajifanya kukusema kumbe wanakupenda, wape dozi Mama T. Sasa
Unaona sasa, yani hajamaanisha, yani sijui ni kwamba huyu anayekuja comment anakuwa hajaelewa, yani kwamba yani unajua alichoandika sasa, unajua bana, yani kama vile anakupa ushauri kwamba unajua siku zote kama jana, kesho ni siku ambayo uko unaihofia jana, unaona, yani kwamba anasema kwamba hivi, anasema kwamba leo ni ile kesho ulikuwa unaihofia jana, yani jana ulikuwa unasema kesho itakuwaje, unajua sasa kesho ndio imeshafika, imekuwa leo.
Hajaelewa kitu kilichoandikwa. Leo ndo ile kesho ambayo ulikuwa unaihofia jana.
Kwa maana yake tupambane, tuendelee kuisukuma maisha yaendelee, alafu tu stay strong. Yani anatoa kama vile tu ushauri fulani wa maisha, yani anafanya ni motivation, ya motivation fulani, unajua.
Tupambane, ni motivation fulani.
Sasa huyu akatoka tu yani usingizini, hajaelewa hata, amua tu ni Zari kaposti, akaja akaandika wamejifanya wanakusema kumbe wanakupenda, wape dozi mama. Sasa yani unajua yani hapo mfano anasema vipi huyu, yani mbona amerukia mada. Sasa Zari naye kwa sababu ni mashabiki zake akaanza kuwa anajibu comments.
Sasa hapa anakuja kumwambia kwamba fans in denial. Unajua zile. So hapa hivi ni kama vile anamaanisha hawa ni mashabiki ambao ni wanafiki wa kukataa hawa.
Wanafiki.
Unajua zile. Ni hawa ni mashabiki ambao si wa kukubali kabisa.
Oh, yeah.
Wanajifanya wanakupenda, kwamba wanajifanya wanakusema kumbe wanakupenda.
Yeah.
Hawa si mashabiki hawa, unaona?
Yeah, kweli.
Sasa Zari ndivyo alivyojibu hivyo. Naona hapa watu wanasema kwamba kweli kabisa Mama T fans in denial. Anasema wape dozi kama kawa. Kuna mwingine anasema kwamba ni kweli wanampenda ila inauma, inabidi tu azoee. Zari ni kama maji, usipoyanywa lazima utayaoga. Kuna mwingine anasema kwamba du, wewe ni kiboko ya mamba. Ana kwamba wewe ni kiboko ya mamba.
Anayefanya watu waalishe siku zote hizi mpaka drip zimegoma. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru na kucheka. Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba sindano ilinoga kweli kweli, akaja akaweka naye vimoji fulani vya kucheka. Kwa design kama anaenda sambamba na mashabiki zake. Unaona, anamwambia kwamba du, kweli wewe ni kiboko ya mamba, umefanya watu waalishe siku zote hizi mpaka drip zimegoma. Zari akaja akamwambia sindano, yani akaweka vimoji fulani vya sindano alafu akasema ilinoga sana.
Yeah.
Unaona, naona hapo watu wengine wakaja wakasema kwamba mimi Tiffah, anasema kwamba Mama Tiffah kubwa la madui, umewakomesha dada yangu, yani hawakuachi ukapumua. Kuna mwingine anasema kwamba wachawe, wanasema wachawe.
Wachawe.
Ndo wachawe. Kuna mwingine anasema kwamba Mama T umekuja kumkalisha Karima Ushuzi. Kuna mwingine anasema kwamba it's all done. Kuna mwingine anasema kwamba tunakupenda sana. Mwingine hapa anasema kwamba dada wa watu huku bado anahara. Wamebakia kukulinganisha na picha A na picha B. Wewe ni kiboko yao, wanakusema mwaka mzima, unawajibu mara moja tu, wanahara wiki nzima. Zarina Hassan akaja akasema kwamba hao wanahitaji olo. Wanahitaji oro, au sio?
Dawa nyingine.
Wanahitaji oro. Unajua oro ile ni ya kukata kuharisha.
Ya kukata kuharisha.
Kuna huyu hapa anasema kwamba Mama T unajua kunipa raha, I love you so much. Kuna anasema kwamba kwa kweli ili wasiwe na nguvu. Kuna mwingine anasema kwamba wanakutaja na kuharisha mpaka wamesahau kama kuna corona. Kuna mwingine anasema kwamba wanajua oro kweli hawa. Kuna mwingine anasema yaani Utanzania hao wengine sio Watanzania.
Ila sio Watanzania, unajua sijaelewa. Huenda sio Watanzania, inaweza kuwa labda ni Waganda, wa Nigeria, wa Kenya. Lakini most mimi ni Watanzania. Unajua Watanzania tu hata mwandiko tu unamjua tu hapa ni Mtanzania huyu, huyu anaandika maneno ya shomu ni Mtanzania. Ni Watanzania lakini basi tu yani umeshakuwa na timu zao, utafikiza yeye na nchi yake peke yake.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa nini uzeeki? Zari ndo ameulizwa hivyo kwamba kwa nini uzeeki? Na mwingine anasema kwamba mimi ndio nashangaa watazeeka wao, wanajifanya kila siku miaka 23, wanakuacha hapo hapo ulipo. Unaona?
Zari alimjibu huyu aliyesema kwamba kwa nini uzeeki?
Alimjibu?
Alimjibu bana.
Lakini sasa mbona hapa comment sioni ya Zari? Unajua Zari pia anasema kwamba yeye bwana azeeke kwa sababu anafanya sana mazoezi. Zari the Boss Lady hapa akaja akamwambia kwamba mbona mnafosi, wacheni Mungu afanye yake bwana. Mnanifosi mimi sizeeki.
Sizeeki.
Zari hapa ndo akaja akamjibu hapa, ndo naiona sasa hivi hapa comment ya Zari. Anasema kwamba mbona mnafosi, wacheni Mungu afanye yake. Mnanifosi mimi nizeke.
Mnafosi azeke.
Kuna mwingine anasema kwamba nakupenda sana Mama T. Kuna mwingine anasema kwamba yani hawaamini baby, wendo bado mbichi. Kuna mwingine anasema kwamba sasa azeke kabla ya wakati wake, wabongo bana. Mkiambiwa mna akili mnaomba msaada wa kiserikali. Hivi hawa ni Watanzania au sio Watanzania?
Hao ni Watanzania lakini
Kuna mwingine anasema kwamba mwanamke na nusu. Kuna mwingine anasema kwamba Mama T huyo mbuzi akizeeka, anasema kwamba mbuzi akizeeka mama yake inatosha. Kuna mwingine anasema kwamba straight to the point. Kuna mwingine anasema kwamba jibu konki sana. Kuna mwingine anasema kwamba alafu akikujibu unaarisha wiki nzima. Mama T akizeeka inatosha. Kwamba Mama T akizeeka inatosha kwani unaumia. Kuna mwingine anasema kwamba nimecheka kama chizi, watu mna maneno. Kuna mwingine anasema kwamba nimefurahi kweli leo. Kuna mwingine anasema kwamba mimi ndo nashangaa watazeeka wao wanaojifanya kila siku na miaka 23 wanakuacha hapo hapo ulipo. Mwingine hapa akaja akamwambia kwamba Zari wa watu bado ni ile ile. Anasema kwamba Zari wa watu bado watu wanahara huko shogangu. Wewe ni kiboko ya madoa sugu.
Zari akaja akacheka tu anafurahia Na ushindi.
Zari akaja akacheka tu anafurahia. Ya ushindi mkali. Unajua zile watu wanasema kwamba hasa Dr. Kumbuka ndo anahara mpaka basi. Dr. Kumbuka yule mtangazaji yule wa Wasafi.
Ya jana ndo naye amefanywa interview akawa anatoa maneno mengi sana. Anasema siku nikutane huyu angenitambua.
Nitamuonesha.
Nitamuonesha. Sasa hapo naona huyu hapa naye amekuja comment akasema Dr. Kumbuka ndo anahara.
Mpaka basi. Kuna mwingine anasema kwamba pole na kizimba cha roho. Unataka wa komenti watakavyo wewe. Zari hana shida na Watanzania isipokuwa wanachokonoa wao. Kuna mwingine anasema kwamba wewe ni kiboko, usiongeze dozi nyingine. Mama T tupumzike kidogo. Kuna mwingine anasema kwamba kwa hiyo hayo ni madoa sugu, akiweka vimoji fulani vya kucheka. Kwamba Watanzania kodi madoa sugu, au sio?
Hawaelewi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.